Mwanaharakati aliyejeruhiwa baada ya kupigwa risasi kwenye mkono na tumboni siku 4 zilizopita huko Mombasa, sasa anadai maisha yake yamo hatarini. Francis Mtalaki alimtembelea hospitalini ambako anauguza majeraha na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Shughuli za kawaida zinaendelea katika eneo la Memon katikati mwa jiji la Mombasa, lakini hofu ingali imesakama fikra za baadhi ya wakazi wa eneo hili kufuatia shambulizi lililosababisha kifo cha mtu mmoja na wengine wawili kujeruhiwa vibaya baada ya kupigwa risasi yapata siku 4 zilizopita. Mwanaharakati Sadat Salim na nduguye bado wanauguza majeraha hospitalini.
Hapo hapo akasema mara ya tatu, simameni. Hapo hapo akawachilia kitu, akapiga risasi, ukalia mlio mkubwa sana.
Nduguye alipigwa risasi kwenye mguu na baada ya purukushani ya kutaka kumsaidia, genge hilo lilianza kummimina risasi kiholela na kumpiga risasi mmiliki wa duka hili kwenye kichwa hadi kufa. Alipojaribu kumpokonya bunduki hiyo, alipigwa risasi kwenye mkono na tumboni. Wanadai kabla ya tukio hili amekuwa akipokea vitisho.
Ilipopita pale, ilipoonana na mimi immediately, hapo hapo akatoa picha yake, kamera yake, akanirekodi. Hili jambo nalikumbuka vizuri, lakini plate number sikuishika. Gari yenyewe ilikuwa pia nyeupe.
Yale maganda ya risasi ambayo polisi waliyachukua mpaka sasa wamenyamaza, hawajazungumza jambo lolote. Hakuna polisi amekuja hapa kumhoji maswali na kutaka kujua maswali ya uchunguzi.
Tuwawindwa sana na hawa mafisadi, na jambo la kwanza wamelifanya ni kumtarget ndugu yetu Comrade Sadat Salim Abdallah, kumtarget ili kutunyamazisha sisi.
Waathiriwa wanadai kuwa maisha yao yamo hatarini na kuwa juhudi za kuandikisha taarifa katika kituo cha polisi Tononoka na Urban zimegonga mwamba. Kufikia sasa hakuna aliyekamatwa, huku familia ikiachwa bila ya kutambua iwapo uchunguzi umeanza au la. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.